Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nilitarajia labda kutakuwepo na statement serious ya mkuu wa nchi kuhusu hili jambo, sababu hili jambo lina impact. Mmeona Reuters, mmeona CNN, mmeona Al Jazeera, mmeona kwenye magazeti Express kule London, magazeti yote makubwa duniani yameongelea kidnapping ya young billionaire East Africa ambaye ni Mo Dewji. Impact yake kwenye uchumi ni kubwa mno. Kama serikali, kama nchi hii, biashara zetu zingekuwa ziko listed kwenye stock markets, mngeona kiasi gani shilingi ingekuwa inaporomoka na uchumi unaporomoka na purchasing power inaporomoka kwa ajili ya jambo hili tu la Mo kutekwa. Leo hizi habari leo zinaenda kwenye Billionaires Club, ambao hawa ndio wana influence investors, hawa ndio wanachukua sehemu kubwa ya capital ya fedha dunia nzima. Hawa wanaona Mo ametekwa. Hawa wanajua chief of opposition bado yupo amelazwa Ubelgiji kwa majeraha ya risasi. Hawa wanajua kuna mwandishi wa habari haliuawa. Sasa leo badala ya kupiga ya wananchi kuruhusiwa kupiga kelele, Ipatangi anatoka hadharani anazuia watu wasijadili kwenye mitandao na watu wasijadili hadharani. Waziri kuzuia watu kujadili habari ya mtu kupotea, waziri kuzuia watu kujadili habari ya mtu kutekwa, ni waziri kuzuia watu kulia kwenye msiba. Huu ni msiba wa nchi, na tunatarajia kwamba serikali ingekuwa so much serious kuanzia kwenye matamko. Sasa leo tunavyoongea, hizi habari ziko duniani kote kwamba kuna mtu amekuwa Lugola anasema, kwani Tanzania peke yake? Tena anasema, akaenda akasema, akatoa mpaka idadi ya watu ambao wameshatekwa kuanzia 2016. Takwimu nyingine sisi tulikuwa hatuna. Mtu mmoja hata kama ni kichaa anaokota makopo, thamani yake ni kubwa sana regardless uwezo wake. Sasa tunasema nini? Sisi kama chama tunasema nini? Sisi kama chama tunasema kwamba ili serikali ijivue kwenye mashaka ya muda mrefu ambao tunayo dhidi yake, namna pekee yake ya kulihendo swala hili ni kuruhusu wapelelezi wa kimataifa waingie, waje wafanye uchunguzi. Wasipofanya hivyo, hatuwezi kukosa mashaka ya kutilia mashaka mifumo, kwa sababu ya ambavyo nimeeleza hapo mwanzo ya situation yenyewe ilivyo. Sasa leo familia imetoa zawadi ya bilioni 1. Maana yake nini? Familia inakana tetesi zilizoko kwenye mitandao kwamba kuna watu wameomba ransom, kwamba aidha huyu mtu ametekwa, ndio tafsiri yake unaweza ukaiona, na waliomteka wanataka ransom. Maana yake familia kusema tunatangaza bilioni 1 kwa mtu atakayemuona mtoto wetu, maana yake ni kwamba hakuna kundi lolote limetoa ofa kwa familia kuhusu utekwaji wa Mo Dewji. Na kama hakuna kundi lolote, tunajiuliza hawa wangekuwa ni kidnappers wa kawaida. Kazi ya kukidnap ni kazi ngumu sana kuliko kazi ya kushambulia na kuondoka, kwa sababu ukishafanya kidnapping yule mtu unakuwa naye ni liability. Sasa hivi mimi ukinichukua hapa, kunichukua mimi hapa ni kazi ngumu kuliko kuniua. Mimi ukinipiga risasi nikaanguka chini, biashara yangu imekwisha, hujaondoka na mwili. Lakini kidnapping ni liability. Yaani mimi ukinichukua hapa ama ukamchukua Mwita hapa, maana yake utaanza kumtunza, utaanza kumprotect, utaanza kuwa sensitive. Unajiuliza ni kidnappers gani hao wanakaa na mtu zaidi ya wiki moja, na hao watu wamefanyia tukio Masaki, Oysterbay, pembeni ya nyumba ya makamu wa rais, pembeni ya kwa Warioba, pembeni ya nyumba zote ambazo ziko surrounded na kulia kwake ukiona kuja mjini kuna makao makuu ya usalama wa taifa nchi hii. Sasa wewe Vingunguti, wewe Mwananyamala wa Magomeni, yani wewe utachukuliwa chumbani kwako na mke wako na mtoto wako, kwa sababu mambo haya hayajakemewa kwa nguvu. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, hata nyie mnaandika kwa hofu sana habari hizi. Hizi habari mnaandika kwa hofu sana, kwa mahali tulikofika kama taifa. Leo wakati nasema nakutana na waandishi wa habari, kumekuwa na pressure kubwa sana kwenye mitandao, kumekuwa na pressure kubwa sana kwenye familia. Jana usiku pressure kubwa sana.
Kwamba mheshimiwa usifanye, wazazi usiongee, acha. Kama kuna miongoni mwetu binadamu atapotea, alafu sisi tukaona ni busara kukaa kimya kwa sababu ya kulinda uhai wetu, tutakuwa wapumbavu kuliko wanyama. Kama kuna consequences za kubeba, ni consequence ya kulinda uhai kabla ya kulinda chochote kile. Watu wanapotea, watu wanakimbia. Ukiangalia statements za polisi, commitment ya polisi, uone seriousness ya hili jambo kama ni jambo linachukuliwa kama ni jambo muhimu sana. Sasa kwa kitendo hiki na wagarantii uchumi wa nchi hii utashuka katika kiwango ambacho hakijawahi kuonekana. Kwa sababu moja tu, family zitaondoka hapa. Watu wenye capital wataondoa capital zao, watakwenda kwenye nchi zenye usalama. Watu wataogopa, watoto wataanza kutekwa, familia zitaanza kusumbuliwa. Na kwa sababu haya matukio yamekuwa ni ya mfululizo, mtu yeyote mwenye akili timamu ambaye ana mtaji na ana fedha atasema hapa sio mahali salama pa kuishi. Wataanza kuingia kwenye nchi jirani, wataanza kuingia sehemu nyingine mbalimbali. Sasa ni wito wangu kwa jamii, viongozi wa dini, ni wito wangu kwa taasisi za kibiashara, taasisi ambazo zinashughulika na mambo ya viwanda, watoke hadharani wapige kelele kwa sauti. Mo Dewji huyu yeye ni mmoja wa members wa taasisi inayoshughulika na viwanda nchini, ni mmoja wa members wa taasisi zinazoshughulika na biashara nchini. Watoke wapige kelele kwa sauti kwamba tuungane sasa. Wasipofanya hivyo, kuna mwingine atachukuliwa, kwa sababu wameona na wameshuhudia kwamba mambo haya yanafanyika time after time na hakuna kitu kinachofanyika. Kwa ni wito raia yetu, wakina mengi watoke wapige kelele kwa sauti, Wahindi wafanya biashara, taasisi mbalimbali, dini, vyama vya siasa na nyie waandishi wa habari, hili jambo tulipigie kelele. Na yale mambo ambayo tunayatilia mashaka, ambiguity, vile vitu tunavyotilia mashaka lazima tuviweke hadharani haraka haraka kabisa, na majibu ya haraka haraka ya jambo hili, ili serikali wajitoe kwenye mambo haya mabaya, waruhusu uchunguzi wa kimataifa. Marekani, narudia tena, Marekani pamoja na umwamba wake, Septemba 11 ile World Trade Center ilipopigwa bomu, walisaidiana na Mossad na Scotland Yard kubaini nani amekuwa responsible. Serikali isione aibu kufanya engagement ya taasisi za kimataifa kusaidia jambo hili, iruhusu. Na ndugu zangu, ikiruhusu, iruhusu na kwa Azori, iruhusu na kwa Ben Saanane, iruhusu na kwa Mheshimiwa Lissu. Lakini suspect number 1, ikiwa serikali watakataa kufanya jambo hili, itakuwa ni serikali yenyewe, itakuwa ni serikali yenyewe na kutakuwa kuna doubt. Huyo kidnappers mwenye confidence ya kwenda kumteka Mo Colosseum Hotel asubuhi, anayejua kwamba pale asubuhi watu wanakwenda gym, akose confidence ya kumteka Mo getini kwake ama kumvizia wakati anakuja Colosseum Hotel, huyo kidnapper lazima atakuwa ana confidence ya hali ya juu kuliko ambavyo unaweza ukadhani. Lakini ndugu zangu wote nyinyi mnamjua Mohamed. Mohamed pamoja na fedha yote ile aliyokuwa nayo, Mohamed hajawahi kuishi maisha ya ego. Utakutana naye usiku, utakutana naye wapi, sehemu mbalimbali, na mwenyewe anatembea anaendesha gari. Kwa sio mtu ambaye ingekuwa ni kidnappers ambao ni evil, sio mtu ambaye wangemtafuta kwenye mazingira ambayo ni riski, kwa sababu kazi ya kwanza ya kidnapper anapofanya kazi yake huwa ana eliminate risk yeye mwenyewe kwake. Sasa pale, ndugu zangu, nendeni, mimi nimepita pale, nimegaa line yote ile, nikaa line yote, karibu kila nyumba pale na kamera. Mimi ni matumaini yangu kwamba serikali, namba moja, Kangi Lugola aache mara moja kuzuia watu kujadili masuala ya mtu kupotea. Lakini namba mbili, tunaitaka serikali kwa mara nyingine ifanye engagement na mataifa makubwa, tupate msaada wa kiuchunguzi ili tuweze kujua hawa wanaofanya jambo hili wanafanya kwa nia gani. Baada ya kusema hayo, pale ndugu zangu, nendeni, mimi nimepita pale, nimegaa line yote ile, nikaa line yote, karibu kila nyumba pale na kamera.
Na washukuru, karibuni kwa.
Mimi ni matumaini yangu kwamba serikali, namba moja, Kangi Lugola aache mara moja kuzuia watu kujadili masuala ya mtu kupotea. Lakini namba mbili, tunaitaka serikali kwa mara nyingine Ifanye engagement na mataifa makubwa, tupate msaada wa kiuchunguzi ili tuweze kujua hawa wanaofanya jambo hili wanafanya kwa nia gani. Baada ya kusema hayo, nawashukuru. Karibuni kwa maswali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.